Tukio la kwanza linamhusisha mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Selemani Haruna maarufu kwa jina la Kwatu mwenye umri wa miaka 24. Huyu ni makua mkazi wa Kimara Temboni ambaye amekamatwa kwa tuhuma za kumuua binti wa kazi aliyefahamika kwa jina la Edita Charles mwenye umri wa miaka 22, Mkerewe, ambaye alikuwa anakaa kwenye eneo la Kimara Temboni, na baada ya kumuua aliuficha mwili wa binti huyo kwenye store ya nyumba na kuweka vifaa vya ujenzi juu yake ili asiweze kupatikana. Uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa mtuhumiwa huyo ambaye nimemtaja kwa jina lake, tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022 alifika kwenye nyumba hiyo ya mama aliyefahamika kwa jina la Agata Stanislaus akijifanya ni fundi wa umeme na kwamba alitaka kuweka balbu katika nyumba hiyo. Baada ya kuingia kwenye nyumba hiyo, alianza kumshambulia kwa kitu chenye ncha kali binti huyo aliyejulikana kwa jina la Edita, na baadaye akamuua. Baada ya kumuua, alivunja chumba cha mama mwenye nyumba, akaingia ndani, akaiba pesa taslimu shilingi milioni 1,800,000 na kuondoka nazo.